Bilhusni a'la maqami wa tanaha fi majdihi wa ta'ala لاحظته العيون فيما اجتلت به بشرا كاملا يزيغ الضلالة وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكماله فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان. صلوا على النبي. Kwa hakika tumebanwa na kwa namna ambavyo tunampenda Mtume Muhammad, ni bora hata tusingeambiwa tuseme, kwa sababu asamaku in dakhaltahu fil bahr la lahu amalun illa an yasbah, ni kuogelea. Samaki umuonyeshi bahari, umefanya kosa la jinai. Sasa ndugu zangu, shekhe, samahani kidogo kidogo sana, ni kwamba mimi leo tayaqantu tayaqunan haqiqiyan bi anna almurida ma Allah fi hillihi wa tirhali. Leo ndio nimeyakinisha kwamba muridi wako na Allah wako na Allah. Hapa Tabora, shekhe, hili ni muhimu lizungumzwe. Tumekuwa na mtihani mkubwa, bali ni nchi nzima wa mvua. Mimi nimeingia katika mrigi leo, tukawa na wanamrigi, jua kali sana, saa 5 mpaka nilitaka kutoka pale kwa jasho, lakini kila masaa yakienda naona wingu linajisogeza mpaka ikafika mahala nikaona baridi, lile jasho lilikata. Ndani ya dakika 5 ikanyesha mvua, haijapata kunyesha hapa Tabora. Sasa nimalizie. Sahaba Abu Sa'id al-Khudri, na kama kuna watu wanapinga haya anayoyasema watapata katika kitabu cha Jami' al-Quran al-Qurtubi, kitabu cha Ibn Kathir Abu Fida Zakaria, watapata katika Ruh al-Maani lil-Alusi, watapata katika Bahr al-Muhit li Abi Hayyan, watapata katika Mafatih al-Ghaib al-Fakhr al-Razi, kote nimepita. Anasema Abu Sa'id al-Khudri, hadithi ya Mtume Muhammad, udhkuru llaha dhikran kathira hatta yaqulu majnun. Tafsiri ya hadithi hii imechukuliwa aya ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Abu Sa'id anapokea nini maana dhikran kathira? Udhkuru llaha, mtajeni sana Mwenyezi Mungu mtajo mkubwa. Dhikran, watu wengi hapa tumesoma nahwu. Dhikran maf'ulu mutlaq, bayani litawkid, tuko pamoja. Alafu kathiran sana, hata yakulu, mpaka waseme watu, hata yakulu, na hata mnaijua harfu ghaya ina kazi mbili, inakuwa harfu jari na kuwa ni nasb. Ikiingia katika ismu inakuwa ni harfu jar, inakuwa ismu inakuja ni majrur. Ikiingia katika fi'li mudhari inakuwa ni adawat min adawati nasiba. Hata yakulu, mpaka waseme hao watu majnunu, huyu bwana ni mwenda wazimu kwa kudhikri. Sasa Sheikh wangu Shaaban Musawi amezungumza, kuna watu bado wanapata shida juu ya haya. Tunaomba Mungu atujalie tupate nafasi ya kuzungumzia habari hizi.
Sallu ala nabi.
Sisi hatuko ndani ya dhikri kwa maana tu si watendaji wakuu, maana hauwezi wote tukawa watendaji, lakini sisi pia ni wanatwarika kwa namna zetu, waitwa masufi sisi. Wengine wanaona kama ni tusi ile sufi,
Dhakirullah
la ilaha illallah. Kumbe sufi ni sifa kubwa ya kuwa karibu na Tasawuf ni ilmu ambayo mwanazuoni ambaye si mutasawif lazima atakuwa na khalal. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu, asante Sheikh.